Live on direct kutoka Vingunguti, Dar es Salaam. Hii ni On the Street. My name is Jackiecharlz. Kama kawaida, kila Jumatatu na Alhamis tunakutana kupitia TVE, ambapo On the Street inakuwa hewani kuanzia mida fulani saa 12 za jioni, na nimerudi tena kama kawaida, kama kawis. Holiday ilikuwa ni nzuri sana. Sasa mwaka ni mpya 2025, vitu ni vipya, mambo ni mengi ambayo tumekuandalia wewe Mswahili mwenzetu, na this time around tutakuwa tunapita chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa Uswahilini ili maisha halisi ya Waswahili, lakini pia vile vile kuibua vipaji vipya vya watu kutokea Uswahilini ambavyo havijapata nafasi ya kuonekana wala kuonesha uwezo wao. Mimi leo niko zangu Vingunguti, nitaingia zangu ndani ndani hapo panaitwa Vingunguti kwa Simba, mtaa fulani unaitwa mtaa wa B13. Kuna vitu vingi nimeambiwa viko hapo, lakini pia kuna vitu kibao ambavyo unahitaji kuvifahamu. Kali za kitaa ni muda wake, utaenda kuzitazama, lakini pia vile vile Star wa Kitaa. Hapa mimi niko na kitu nataka kukizungumzia kuhusiana na maswala ya kutunzana pesa katika sherehe mbalimbali. Ili swala limekaaje? Mambo yakoje huku Uswahilini? Kwa sababu haya mambo tunayaona sana huku Uswahilini, wanawake kwa wanaume wamekuwa wakitunzana katika shughuli mbalimbali. Imekuwaje, ilianzia wapi na kwa nini hii hali imekuwa ikiwa na muendelezo? Lakini pia kitaa kinasemaje? Watu watatoa ushauri wao kuhusiana na hiki ambacho tutakuwa tunakizungumzia. Ni kuanzia saa 12 mpaka 12:30 kupitia TVE. The man behind the camera anaitwa Alsina Vision, Juma Lux, niko nao. Mimi Jackie Charles. Enjoy.
Star wa kitaa.
Kama ambavyo nimekwambia kwamba leo tuko mitaa ya Vingunguti kwa Simba, na huu mtaa bwana nimeambiwa unaitwa mtaa wa B13, na niko na Malkia wa Nyuki. Huyu ni mmoja kati ya ma MC wakali kabisa kutokea mtaani, na kama ambavyo nimekwambia kwenye Star Kitaa bwana, leo tuna kitu ambacho tunatamani kukizungumzia, ikiwa ni vitu ambavyo vinatokea Uswahilini na Uswahilini wanakipractice kwa namna moja ama nyingine na kwa sehemu kubwa sana katika sherehe. Ufahari wa kutunzana pesa. Huu ni ufahari wa Kiswahili, ni tamaduni za Waswahili. Malkia wa Nyuki, tayari mtaani kwako leo jua linapiga.
Niambie. Balaa. Leo mtaani kwetu. Hatari hatari balaa tu.
Mida kama hiyo mnakuwa mshapika tayari.
Inategemea ndugu yangu, si unajua uraji wetu huku waha nao wanataka hela zao, mitunzo ndo kama hivyo natubana, tunataka tulipe mitunzo, vijola navyo kila siku tunabidi tukate. Unaweza mtu mwingine ukakuta chai asubuhi kainywa saa 7.
Alafu baada ya hapo
Saa 12 jioni chakula cha usiku.
yani saa 7 ndo chai ambayo imeunganishwa na lunch.
Chakula cha mchana.
Alafu
Yaani huko hatuli milo mitatu, tunakula miwili na nusu.
2:30. Huku ndo Uswahilini bwana, ili on the street tumerudi tena kama hivi. Bwana, kitu kidogo tu ambacho mimi nataka tukizungumzie siku ya leo. Unakuta watu wanaona tu kwenye mitandao sherehe zile za Kiswahili, tunaona watu wanatunzana sana. Mtu anajiuliza hivi hizi hela inakuwaje? Unakuta kuna wengine mpaka wanakasirikiana, yani hasira, ngumi kwamba bwana wewe mimi nilikupa 30,000 umekuja kunipa 10,000 sitaki. Hapo uondoki mpaka umalize. Hii utamaduni wa watu kutunzana pesa kwenye sherehe huku Uswahilini, labda kwa wewe unavyofahamu, ilianzia wapi, ilikuwaje na kwa nini mnafanya hivi?
Palipoanzia mimi sipajui shoga yangu. Yaani palipoanzia wanajua, yaani hii mambo yapo. Unajua na sisi tunayaendeleza.
Nakuta na nyinyi mnaendeleza.
Enzi za zamani mtu utakuta jirani yangu anacheza mwanae, mwanae anaolewa anatoa doti moja ambaye hasubiri kulipwa. Umeelewa? Lakini siku hizi ndugu yangu hii kama kamari. Nimekupa 10,000 tunapanda hapo 10,000 kwa 10,000. Nimekupa 10,000 unaleta 20,000. Nimekupa laki unaleta 200,000. Yaani ndo mambo hayo. Hujaleta haya kama kawaida za Uswahilini. Asubuhi kwako mlongoni, asubuhi sana. Yaani shughuli yangu imesha jana usiku saa 7, 12 asubuhi nipo mtaani kwako, ulichokula na kiomba.
Bana, mambo ya Uswahilini ndio kama haya. Sasa hapa Malkia wa Nyuki ananipeleka kijiweni bwana hapa ambapo nakutana na wanawake wa shoka kutokea Uswahilini, kutokea Vingunguti kwa Simba, mtaa wa B13. Tunaenda kuzungumzia hili swala, lakini pia wewe unaweza ukachangia kwenye Instagram hapo TVE Tanzania ukaniambia bwana, umeshawahi kushiriki katika sherehe na kutunza, ulitunza shilingi ngapi? Ama wewe ulitunzwa shilingi ngapi na ilikuwaje? Kupitia Instagram pia kwenye page yangu mimi natumia Jackie Charles. Kwa hapa ndo kwa nani hapa ndugu yangu?
Hapa kunaenda kwa habari wanazo kwa sababu habari wanazipenda hizi mambo.
Taarifa wanayo lakini.
Hapa kunaitwa kwa Ngunzu.
Kwa
Kwa Ngunzu. Barazani kwa Ngunzu. Tuna mganga kienyeji humo pia.
yuko humu ndani.
Yaani hapa ukishindwa kulipa mitunzo, kubaliana na vitu viwili, kudhalilishwa au kulogwa.
Kwa hiyo kuna mtu kashawahi kulogwa.
Tunakuloga. Yaani mimi ni yenyeke nipambane nimekula kama tushakwambia hivyo tuna milo miwili na nusu kwa siku. Mtu jioni unashangaa, mbona hapo wawili yeye na mume wake na mtoto mmoja, mtu anapika kilo 2. Ile kilo 2 anakula usiku.
Asubuhi anamka nayo, mchana anashinda nayo, mpaka usiku ndo anakaa tena jikoni. Wewe unawasha jiko kutwa mara tatu, mitunzo yangu hujaleta, unataka nini?
Urogo.
Kuzalilishwa.
Tusogee bwana
Kwa Ng'unzu, Mzalamu wa Msanga huyu.
kwa ngo. Bana, kama ambavyo nimekwambia hili on the street na tuko kitofauti zaidi, na niko hapa bana, tumefika na Malkia wa Nyuki. Huyu bana ndo atakuwa co-host wangu siku ya leo. Tunapiga zetu story na akina mama wanawake wa shoka ambao tumewakuta hapa kwa nani?
Kwa Ng'unzu.
Kwa Ngunzu. Sasa bana, story kubwa ama kitu kikubwa ambacho tunakizungumza siku ya leo ni kuhusiana na masuala ya mitunzo. Ametuanzishia Malkia wa Nyuki, ametuambia pale, lakini naamini kuna story nyingi sana kutokea hapa kwa ndugu zangu kwa Ngunzu hapa. Watu wanafanya biashara zao kama ambavyo unaona wanatengeneza kacha. Hivi hizi kwa siku unaweza mkatengeneza ngapi?
Tunaweza tukatengeneza hata dazeni 10.
Na kuuza kwake labda hii ndio sehemu ya kuonyesha kwamba bwana, mimi nafanya biashara hii, watu ambao wanahitaji watakuja. Kwa siku labda 10 na mnauzaje, iko vipi?
Tunauzia Kariakoo. Kwa dazeni moja shilingi 12,000.
Bwana, watu sio wanakaa kaa tu, tunapiga story lakini vile vile biashara zinakuwa zinaendelea. Sasa bwana, nataka tuzungumzie kuhusiana na mitunzo. Mimi naamini watu wote hapa tunahudhuria sherehe, tuna vikundi vyetu, tunaenda kwenye masherehe na sisi pia huwa tuna shughuli zetu. Tunaalika marafiki zetu, ndugu jamaa wanakuja, kila mtu atatunza. Mimi nataka kufahamu utamaduni wa kutunzana. Yaani imekuwaje kuwaje mpaka na nyinyi mkasema lazima na sisi kwenye masherehe yetu hivi vitu viwepo?
Naitwa Malatifa tokea hapa B13. Unapopelekewa mtu swala la kutunzana, mimi sinampelekea mtu, lakini ninapompelekea mtu nahitaji ame anirudishie. Na kweli nampelekea mtu narudishwi. Asiponirudishia lazima nitamkodia na Kigoma, nitamfuata. Itakuwaje mimi nimpe mzigo achikelee kwa manne, yeye asinirudishie, itakuwa sio kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, nipe nikupe.
Utamaduni umeanzia wapi na kwa nini yani kwamba ukinipa lazima na mimi nirudishe? Huwezi tu kutoa basi, yani kama umembless mtu kwamba bwana chukua zawadi hapa.
Hamna, huu umekuwa kama upatu. Yaani kama unacheza kitu, unajua unapompelekea mtu, yani hata wewe unapokea, lakini unajua mimi napokea nahitaji kulipa. Na mimi ndo maana anakuja kukupa kwa nguvu zote, nahitaji nirudishiwe.
Na sita na jambo lako. Jambo gani kwanza?
Shogangu kakangu anaoa. Nipo yote yote.
Wewe kama dada unahusika kwenye kitu gani sasa hapo? Unasubiri michango na wewe uchangie, yani upewe yani zawadi.
Niyo sio michango shogangu, yani hiyo mzigo unakuja nginja nginja.
Sasa inakuwaje anaoa kaka watu wakutunze wewe dada?
Kwa sababu shogangu dada anafanya kazi. Dada kaka. Kaka anafanya kazi, ashindi nyumbani. Mimi ndo ninatoa mizigo kwa watu nakata sali shogangu. Kijola 8,000, kijola 10,000. Kwa na mimi kwangu sale watakata, mizigo wataleta. Hujaleta mzigo wangu shogangu asubuhi nipo kwako. Nipo lele lele live.
Mtu anaweza akajiuliza kwamba tunaenda kwenye sherehe ya kaka yako ndo anaoa, sisi tunatakiwa tumtunze kaka yako sio wewe. Kwa nini watu wakutunze wewe na sio kaka?
Inategemea ndugu atamtunza kaka. Ila majirani zangu lazima atamtunza mimi, maana mimi ndo nawapa mizigo. Ila sio mbaya. Wakimpa kaka umefika, ila ufike upo lele lele. Usipungue kama utazidi majaliwa.
Kiasi kikubwa cha pesa ambacho umewahi kukitunza na wewe ukarudishiwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Dada ya 50 inakuja kwa laki, 20 inakuja kwa 40. Yaani kama riba yani ninavyokuambia nazalisha hiyo. Yaani ukite.
Yaani hamtaki mchezo yani.
Umbambamba no. Waka ujezi dadangu kaa pembeni.
Yaani kama huna cha kutoa wewe usishiriki.
Usishiriki. Maana ukishiriki shogangu unazalilika. Kigoma kinakuhusu. Kigoma bei rahisi tu. 30,000 shogangu ukimnunulia na mzinga ukimlewesha kashakufuata kwako.
Umeshawahi kusutwa labda au kusema kwa sababu tu hujaenda kushiriki kwenye sherehe na hujachangia au labda hujamtunza mtu ambaye ulitakiwa kufanya hivyo?
Kwanza mimi situnzani.
Kwa nini? Huyu ndo tofauti jamani, hapa kote wanatunzana.
Kwanza mimi situnzani afu sina makundi. Afu sipendi mashughuli. Mimi utanikuta klabu, utanikuta sehemu zangu za starehe starehe, baa nikikuhesabia hizo baa nazozijua mimi kama ndo manager wa hizo baa. Au mimi ndo bia.
Lakini kutunzana hivi
Mimi situnzani wala sishiriki matukio ya mashughuli, masijui vigoma, maturumbeta, sishiriki.
sasa uone kama unakosa watu, yani kama hapa wanakusikia kwamba ukiwa na shughuli yako jambo lako wao hawawezi kufika.
Hamna, yani siwezi kukosa watu kwa sababu wao wenyewe wanapenda hichi ambacho ninachokifanya. Kwa sababu mimi hapa kazi zangu nyingi sana ni mwimbaji, naimba.
Wewe unafanya nini?
Kwa hiyo nakubali mtaani wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo hawezi akakasirika.
Kwa kumbe mna star hapa. Unaimba aina gani ya nyimbo?
Mimi naimba nyimbo za kila aina, naimba taarabu, naimba bongo flava, naimba mnanda, naimba singeli, yani kila kitu ambacho kinaimbwa mimi naimba.
Kwa ndio hiyo ndio inakufanya wewe yani watu wasikuchukie kwa sababu unaweza ukaenda kutoa burudani.
Kwa sababu kwanza hawawezi wakanichukia kwa sababu mimi ni sehemu moja ya yani kiwakilishi cha mtaani kwao. Mimi hawezi wakanichukia kwa sababu vitu ninavyovifanya napenda na wanajua wana support, nashukuru wana support. Mtaani kwetu hatuna ubaguzi.
Wakati nakuja nikapewa story yako bwana. Kapigana kwa sababu mtu hajatunzwa, sijui mtu kapigana.
Pigwa na mtu mmoja. Na watu watano kapigwa na mtu mmoja.
Hiyo ni kwa sababu tu ya kutunzana.
Nimepiga, nimepigwa.
Amewapiga.
Hebu tupe hiyo story imekuwaje, kwa sababu hii kitu inaonekana yani kwamba inakuwa kubwa zaidi bwana. Bila kutunzana, bila kurudisha, mambo yanakuwa makubwa kama haya.
In short, sio shida zangu ndugu yangu. Si unaelewa, asiyependa shughuli na asipende hivyo hivyo. Mimi ndio naipenda ndugu yangu, napenda shughuli kuliko kula. Yaani nisipoenda shughuli ndugu yangu akili hainikai sana, hainikai sawa wala hainitulii. Sijui unaelewa. Bila kusahau ndugu yangu, katika desturi zetu na mila za Uswahilini, kula tusitegemee umekula cha mtu kesho na kesho kutwa wewe ukashindwa kupiga cha mtu. Si unaelewa ndugu yangu? Ukijiona umeweza kula changu ndugu yangu, kwenye jambo langu huje ulitoe nginja nginja. Yaani sheria kula. Jana tulikopo hapo kwenye shughuli ya damu kubwa mjini Itungi, si unaelewa? Kauli mbiu yetu kama unavyojua ndugu yangu, mtu kashindwa kutimiza sheria. Ukija kuangalia mwenye jambo lake, mimi ndugu yangu wote wote. Katika mizigo sina mzigo naokosa. Shughuli napenda ndugu yangu, nakata vijola kila siku, natunzana kama sina akili nzuri. Ukichukua laki yangu jiandae kurudisha 200,000. Sijui unaelewa? Bibi kama yule ndugu yangu anapenda kujifukuta yeye blandi, afu maisha hayawezi, pakulala hana, kivazi chake cha maana hana, aeleweki, anakuja kujikuta yeye yuko wote wote, na katika watu ambao wanaotaka kuwavimbia hawavimbiki. Hata kama ungekuwa ungeweza ndugu yangu.
Kwa hiyo yeye alishindwa kutoa.
Kala afu kashindwa kulipa dada, kala kashindwa He, kachukua mzigo shoga yangu 120,000, natakiwa arudishe 240,000.
Mchangia shilingi ngapi?
Dada amemshinda. Basi kama umeshindwa rudisha ulichokikila. Sijui unaelewa kabisa.
120,000.
Dada kama ushoga uwezi, kama ulikula 120,000 rudisha vile vile cash by cash. Upo. Yeye kashindwa ndugu yangu.
Kilichofuata
Kilichofuata ngumi.
wewe sasa ndo kaingia.
Chewa kama chewa, sina baya.
Ndio akakukuta hayo.
Namna hiyo sio akanikutayo nao pia yapo waliowakuta. Yaani sio shida zangu kugombana, si
Hebu tuzumu ile jicho ili Kagame.
yaani ukiona jeraha moja basi ujue huko watu washapigwa 11.
Kwa umepigana na watu watano kwa sababu tu hawajatunza.
Anakunya na mimi mwenyewe na wadai wajiandae. Jambo langu liko live mwezi wa 10, inaitwa Dima Love.
Mama mwenyekiti yuko hapa. Umeletewa kesi ngapi pale? Sogea kwa hapa. Kesi ngapi pale mwenyekiti analetewa kuhusiana na haya mambo? Najua utakuwa ni mtu ambaye unashuhudia na unasikia bwana kwamba bwana pale ameletwa bwana hapa. Alienda kwenye sherehe hajarudisha.
Yaani huku kwetu kesi hamna, kwa sababu watu wanamalizana wenyewe huko huko.
Kama walivyomalizana kina Di hapa.
Utakuta mtu labda kamtumia shoga yake mtandaoni huko, kamtuma hajalipa. Kwa hiyo yeye atatoka asubuhi atapeleka mzigo wa watu.
Kwa hiyo mwenyekiti hizo story yeye anazisikia tu kwa juu kwa juu, lakini hawamfikishii pale.
Ila barua za mkopo akitaka ndo unakuja pale.
Kuhusiana na kuchangiana na nini?
Hamna kisizo.
Okay. Mbona nilikuwa sijakuona rafiki yangu? Hawezi. Ile sare iko wapi bwana? Huku bwana kuna sare bwana. Unaambiwa ukiwa na shughuli yako lazima sare kwanza iwepo. Sare kama hivi inabidi uilipie au inakuwaje?
Hicho kijola lazima ulipie. Inategemea na mtu tu anauzaje. Mwingine utakuta uswahilini huku 8,000, mwingine anakuambia 10,000, mwingine 15,000, 20,000 kulingana na klasi ya shughuli ya mtu.
Sio kwamba ukishanunua hiki ndo inakuwa ndo kama kadi yako ya kuingilia ukumbini, sio lazima uchangie au hii ikoje ikoje?
Yaani hapo mwingine anakuuzia kijola na kadi iko pembeni ununue. Mwingine kijola chako ndo kadi yako, lakini haihusiani na swala la mitunzo kwa sababu hichi kijola utanunua shilingi 10,000 afu mimi nishakupa 200,000 ukumbuke. Kwa hiyo vitu viwili tofauti ndugu yangu. Umekula 200,000 yangu, kaa kwa kutulia, jambo langu likija wote wote 400,000 ije napumua.
Mfano mimi nimekiona kijola hiki hapa, ushanionyesha, nikaenda kuzunguka huko nikakipata, nikanunua zangu huko, sijaja kununua kwako.
Mbona ugomvi shogangu?
Hii inakuwaje?
Yaani si umekata sare huko dada?
Yaani si nimeiona hapa, mimi nikaenda kununua huko Buguruni wapi wapi.
Yaani fanya hivyo shogangu, sare yako sijakata. Sare yako nimekata, nilete baba ifuo, hela yangu ya kijola ile change ilobaki lazima utanipa.
Nakupaje mimi nishanunua?
We sio kweli. Shoga yangu uzi Kariakoo ni shilingi 6,000 ya Kitanzania. Ila mtaani ndugu yangu unapata uzi kwa shilingi 10,000 yako ya Kitanzania. Sijui unaelewa. Kama ulitoka hapo ulinunua ugoko wako ukaenda mpaka mjini Kariakoo kufuata kijola cha shilingi 6,000, ukija kwangu mimi ndugu yangu 4,000 yangu inakuhusu. Yaani utake usitake utaitoa.
Ah, yani kwamba nimenunua kule lakini kwako pia nakuja naongezea natoa. Sasa kwa nini?
Hiyo ndio yaani in short hiyo ndio sheria. Na unaweza ukatoa shilingi 10,000 yako ukija shughulini chakula hujakuta usiulize, maana ukiuliza unaweza ukambulia kichambo.
Ah. Yaani sasa hata ukienda kununua huko Kariakoo usijaje kuchukua kwako, lazima pia nitakuja kutoa tena na hela nyingine ya kijora.
Na ndio maana ikaekwa sheria kwamba kata uzi wangu ni kata uzi wako, hakuna chizi shughuli wala taila mitunzo.
Kata nikufate.
Kwa hiyo lazima aje achukue kijora hapa, lazima alipie na kadi na kwenye.
Dadangu Kariakoo kimejaa. Kwa mnyamani kimejaa. Kakate nikufate. Kwani uwezo wa kukata hauna? Unao, ila dada unajiogopa.
Kwa kama hiki kwenye shughuli yako ni shilingi ngapi?
Hicho kijola 10,000 dada.
Kadi au kadi hamna?
Kadi shogangu shughuli uwanjani hapo Maulidi uwezo wako kucheza. Ila mizigo
Kwa hata kama mimi ni mtu tu wa mtaani mtaani hapa nimeona shughuli pale, naweza nikajisogeza kwa pembeni nikaangalia kinachoendelea.
unasogea, ila ubwabwa hauli.
Kupitia uzi huu unasha kuja pale, umeitwa, umesogezwa. Kama umeshakuja shughulini basi ujue shughuli unayo na unakuja kutamba nayo. 4,000 yangu inakuhusu, nilikualika au nilikutuma au ndio kulipukia. Kwanza sheria yetu ndugu yangu, ukija kati sare una lazima maiki kuhusu. Si unaelewa MC, naomba unitolee mtu alokosa sare. Ukijiona mpaka umekuja na uzi wangu basi ujue pia na shilingi 4,000 yangu pia unayo.
Sasa si uwanjani watu wote wanaona.
Ni kweli uwanjani, lakini jambo lile sio lako. Ila
Hata nikifika pale chakula sili.
ule we dada wewe.
Yaani mambo ya uswahirini.
Sasa Uswahilini jamani, pale si uwanjani mmesema, sio ukumbini.
Kusimamia kucha ukatazwi. Kusimamia kucha
Simama pembeni naangalia shughuli inavyoendelea.
kama unavyoona hapa kipindi unaendesha wewe tu, si wengine wote tumeelewa nini, lakini hapa mwisho wa picha wewe ndio mwenye kipindi chako. Umeelewa? Kwa hiyo ile shughuli na shughuli ya watu na imeandaliwa kwa ajili ya watu. Wewe njoo usimamie kucha, ila masuala maha mankuli. Ndugu yangu uzi hujakata. Ah, yani unaweza ukakuta unanawishwa, unarukwa. Yaani sio swala afu swali tunauweza. Na sio shida kuita na kwenda kula uani vile vile.
Mimi nachowashauri tu usichokiweza usiyapime. Si unaelewa? Kama unajiona maisha yako mwenzangu na mie ndugu yangu kula kwako pangu pakavu tia mchuzi, usiingie katika vikundi hivi. Umejiona wewe unajiweza ndugu yangu, mtu kakuletea laki yake jiandae kuirudisha 200,000. Mtu kakuletea 200,000 jiandae kurudisha 400,000. Huyu hawezi tulia kaka kutulia. Tena kaka kutulia kabisa.
Yaani huku unaambiwaje? Kazi hatufanyi, mjini hatuhami, na michezo ya kutunzana tunaipenda.
Hebu turudie tena kazi.
Kazi hatufanyi, mjini hatuhami, na michezo ya kuitunzana tunaipenda.
Bana, hii ni On the Street, mimi niko zangu Vingunguti kwa Simba, mtaa wa B13. Hii mitunzo iendelee au watu wafanye vitu gani?
Lakini Dajaki, bila kusahau, kama unavyoambiwa, ukiona michezo hii uiwezi, sio dhambi kurudisha mzigo uliopewa. Yaani siku ile ile ya shughuli ushamwona Malkia Nyuki kaje pale katamba, nimevimba na jicho langu la hasidi lisinione, nishatamba na taarabu yangu pale, nishakwambia nikikupa ninakupa kwa nia, sisubiri kulipa fadhila, ile taarabu tu ndugu yangu. Lakini mwisho wa picha nataka mizigo yangu. Nimekupa 200,000, unaingia ndani unaona mizigo kabisa hapa, Malkia na jambo lake 400,000 kuirudisha siwezi. Ndio unavochapua. Naweza 20,000 kurudisha 40,000. Naweza kula 10,000 nirudishe shilingi 30,000. Ndio unavochukua hela unayoweza, unaniambia Malkia ndugu yangu, kweli umenitaka, umenipenda ndugu yangu.
Kwa 200,000
Mzigo umeniletea, lakini naona mzigo wa moto.
utaniunguza.
Huu utaniunguza siuwezi dada. Pale kuna 400,000 dada, 200,000 ulonipa, nimechukua 20,000. Huu mzigo wako uwapa.
Tarudisha 40.
Haya mambo mengine siyawezi. Usitake kujeka roho juu ndugu yangu kama nyama ya buchani ukakauka nyama afu wenzetu tuendelea kunenepa na atuli.
Anaitwa Malkia wa Nyuki kutoka Vingunguti. Bana, alikuwa kwa Ngunzu.
Kwangu.
Tumepiga zetu story. Mimi nataka kusikia maoni ya kina baba kwa sababu wao pia inaweza ikawa inawahusu, kwa sababu wake zao ndio kama hawa wanaenda katika hayo mambo, wanatunzana ndani, vitu vinaisha, pesa ya kula inaachwa, mtu anapeleka kwenye mitunzo. Tusikie maoni yao, lakini pia unaweza ukaniandikia alafu tuone inakuwaje. Jamani, narudi.
Mimi naitwa Faridi, ni mjumbe katika mtaa wa Mtambani katika eneo la B13, ni mjumbe wa shina. Yaani ili swala la kina mama kuhusiana na masuala ya matunzo, Kweli kuna lina manufaa au pengine halina manufaa, kwa sababu unaweza ukaangalia yani matunzo haya yanakuwa vipi. Kuna matunzo mengine unaenda ukaona ya manufaa, lakini baadaye kuna matunzo mengine yanakuwa ya hasara. Lakini mama zetu kiukweli katika swala la matunzo wanakuwa wanapata sana shida. Utakuta mtu anaenda kukopa, ile hela anaenda kukopa sio kama anaenda kufanya maendeleo, yeye ni yake akamtunze mtu, lakini baadaye inakuja kuwa mtihani. Unaweza kama mimi mjumbe nakutana vitu vingi sana kama hivyo. Utakuta mtu anakuja na kwambia, bwana mke wangu kaenda kutunza nini, kachukua mkopo kaenda kutunza, alafu akieleweki alichoenda kufanya. Yani kiukweli hiari kwa kina mama wapunguze, waangalie ile kampani inowafaa, yani anayekupa ndio unampa, lakini usizidishe sana katika maisha, unakuwa unafeli, wanakuwa wako busy sana na mitunzo muda mwingine yani inakuwa mtihani mwisho wa siku hata wewe ndani, yani hata sisi wakina baba inakuwa hatupendezei. Muda mwingine unaweza ukanasema unaamua kitu fulani, lakini anachowaza mitunzo. Ndio maana hata sasa hivi unaweza kukuta kina mama mtu yuko busy na simu kwa sababu kuangalia magrupu ya matunzano kuliko kukuandalia wewe maisha yako. Ndio maana hata ule chakula chenye matandu sasa hivi chenye mahaba unakosa kutoka na mke yuko busy masuala ya matunzo. Kikweli waangalie bwana wake zetu kwa hivi vitu wanavyovifanya, waangalie sehemu gani inastahili kwenda kumpa mtu matunzo aliyekupa na wewe mpe, lakini sio kila sehemu tu katunze, inakuwa ipendezi. Wanafelishana sana katika maisha. Yani wafanye kwa kiasi tu, yani sio isiwe ndo kama maisha yao katika hii dunia.
I hope umeenjoy kila kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo kupitia On the Street. Bana, hii ni season mpya kabisa, tumeanza upya na tunaingia mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho kama ambavyo tunasema, ili kukuletea yale maisha halisi ambayo yanapatikana mtaani, vitu ambavyo vinapatikana mtaani. Leo umezisikia story kutoka kwa kina mama kuhusiana na masuala mazima ya kutunzana katika shughuli. Ilikuwaje? Vitu viliendaje? Unaweza ukaniandikia kupitia Instagram @JackieCharles, lakini pia kupitia TVE Tanzania kwenye Instagram, alafu kila kitu kikawa sawa, mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Till next time bana, mimi viatu vyangu unavalishwa na The Don Shoe Style, wanapatikana Victoria, lakini pia vile vile the man behind the camera anaitwa Alsina Vision, lakini pia niko na Juma Lux. Hawa ndo ambao wanahakikisha On the Street inakuwa inaonekana poa kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni kupitia TVE. Mimi naondoka hivi, naitwa Jackie Charles, your favorite girl.